Ndio maana nakwambia huyu anazungumza vitu ambavyo ye mwenyewe havielewi. Ndio maana nakwambia siwezi, sometime unakaa namsikiliza Ndacha anavyozungumza, naona mbona anazungumza utumbo. Yaani manake ana butua butua pa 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 pa. Unaona?
Okay.
Una jengine?
Hapana, nimelizika kwa hiyo nafikiri
Kama Ndacha kuna kitu kasema niambie tu, mimi nitakujibu.
hapana, ni hayo mawili makubwa. Ilikuwa ni hilo kwamba unamkimbia kwenye upande wa mijadala, alafu na lingine alisema hilo ni swali lilikuwa specific hilo kwamba unasalimia kushoto na kulia kama hakuna majini kama ambavyo wenzako wamesema kuna wana majini jirani. Ilikuwa swali kwa nini wewe labda unawapinga? Akasema hapana, hiyo ipo sahihi. Shafi anapenda tu kusemea pembeni, anajificha, ajitokeze aje asemee juu.
Sawa, mimi nipo tayari lakini masharti yangu umeelewa? Ndio maana moja nikakupa anaokota okota.
Twende na vitabu vya uhakika.
Twende na vitabu vya uhakika. Na chengine shida ya debate zilivyo, wewe ukishapewa dakika zako 20 unapofua tu unavyoweza. Ukiamua kuongopa unaongopa, unafanyaje? Wewe unatandika tu, unatandika. Si huyu haji kujibu tena. Atapata nafasi wapi ya kujibu?
Okay.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo unaamua unasema haya, unazikata kama hivyo, kulia majini, kushoto majini, watu ana haya wala hadithi hiyo. Anazungumza hivyo. Anazungumza hivyo, hana haya wala hadithi. Sasa hivi vitu vya kuokota kota, mimi Ndacha hawezi kuzungumza na mimi kwa masharti yangu. Hawezi hata siku moja. Kwa sababu kashazoea kutukana. Mimi situkane shehe.
Na katika zile Qur'ani kuna Qur'ani ambayo inaonekana ni ya Wakristo.
Hamna Qur'ani ya Wakristo bwana. Wakristo Qur'ani gani bwana?
Kuna Qur'ani ilikuwa inasomwa katika mdahalo, wenzake wakawa wanampinga kwamba hii sio Qur'ani yetu, wameandikwa watu, yani kuna watu wanaonekana waliandika ambao nao wanashabihiana na Ukristo.
Ni Ahmadia hao.
Ya Ahmadiyya, yes.
Ahmadia sio kwamba wana Qur'ani yao bwana. Qur'ani ni ile ile, isipokuwa wao wana tafsiri wanavyojua wao.
Okay.
Umeelewa? Unajua utamu wa Qur'ani bwana kitu kimoja. Umeona Qur'ani yetu ina upande wa matini ya Kiarabu. Sawa. Haya yote yako sawa, ila wewe unavyotafsiri. Sio, umeelewa? Sio kwamba huku kutakuwa kumeharibika.
Okay.
Ushanipata? Ni wewe za tafsiri yako. Kwa hiyo ukikosea tafsiri yako si tutarudi huko. Kala sio huyu. Kala manake kwa Kiarabu akasema. Huyu kakosea kaandika akala.
Okay.
Yaani ndio utamu tofauti na Biblia. Biblia ikikosea wanaenda yani yenyewe original iko wapi?
Okay.
Sasa Qur'ani bado tunayo original. Ina maana ukikosea tafsiri yako tunarudi kwenye tafsiri yetu ile kwenye Qur'ani yenyewe. We bwana, hii tafsiri yako umekosea wewe. Hii tafsiri sio kabisa, hii umekosea kabisa. Ndio utamu wa Qur'ani ilivyo. Na juzuu 30, ina sura 114, ina aya 6236, ina maneno 76,440, ina herufi 322,373, maandishi yanatoka kulia yanaenda kushoto. Miaka na miaka Qur'ani ndo hiyo hiyo, sio kama Biblia kila mwaka inasafishwa, inachapishwa tena. Leo kuna Biblia zimetoka Mungu Baba, Mungu Mama, lazima patikane na Mungu Mwana. Zimetoka. Yesu akaingia akasema amani ya Mungu iwe juu yenu. Yesu akasema hamjambo. Yani kila siku zinafanyaje? Si Qur'ani yetu ukibadilisha herufi moja tunakukamata.
Okay.
Hiyo sio ya kwetu, hiyo ya kwako. Na wallahi dunia ingeshikamana na Qur'ani ingekuwa raha sana. Yani unajua Qur'ani haimuonei mtu. Alafu swali lolote katika Qur'ani wewe lilete. Unajua mimi kuna siku nimewahi kuuliza swali. Kuja nikumalizie na hilo. Afu wewe kichwa kitafunguka. Mungu anasema badi'u samawati wal ardhi fi sittati ayyami. Mungu kaumba mbingu na ardhi kwa nyakati sita. Nyakati ngapi kaka hizo?
Sita.
Sita. Aya nyingine Mungu anasema kaumba mbingu kwa siku mbili na ardhi akaumba kwa siku mbili na vilivyomo ndani yake akaumba kwa siku nne. Unapata ngapi?
Zinakuwa 8.
8.
Ndio.
Lakini mwanzo akasema ngapi?
6.
Lakini huko anasema ngapi?
8 jumla 2 2.
4, 8. Wewe ukiulizwa hapo uhakika upi? Yote hesabu ya sita tu hiyo.
Okay.
Kwa nini? Wakati mbingu na ardhi zinaumbwa, Mungu anasema zilikuwa hivi.
Okay.
Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanat ratqa, ilikuwa zimepatana hivi. Hapa Mungu kaumba kwa siku mbili hapa. Fafataqnahuma, ndio the Big Bang mnasoma shule ile, tukazipambanua hivi.
Hiyo sawa sawa sawa.
Sasa
Hiyo moja. Haionekani moja, okay.
mbingu kaenda juu, ardhi ikashuka chini. Mtu akikuuliza bwana, ile mbingu imeumbwa siku ngapi, utamwambiaje?
Ni hiyo moja.
Kwa Kiswahili sasa ngapi? Hapa zimeumbwa kwa siku mbili.
Ndio.
Utamwambia imeumbwa kwa siku?
Nitasema moja kwa sababu yani zote zimegawanyishwa hivi.
Ehe, lakini sasa kiakili mtu akikuuliza ile imeumbwa siku ngapi utamwambiaje? Mbili.
Maana nitasema 2.
Na hii imeumbwa siku ngapi utamwambiaje?
2.
Wewe unajumlisha unapata ngapi?
4, okay.
Umeelewa?
Sasa
Kwa mfano umechukua msumeno umekata gogo lile jiti kwa gogo likatoka vipande hivi na umekata kwa siku hizi, leo ukatembea na kipande kimoja.
2.
Bwana, hiki umetumia siku ngapi? Unamwambiaje?
Nimekata siku 2.
Kesho ukatembea na chengine na hiki, yeye anahesabu ngapi?
Siku 2 4.
Lakini kiuhakika ngapi?
Okay, ni zile zile 2.
Umeenda Arusha umekaa siku mbili na umefanya kazi siku mbili. Mtu akikuuliza Arusha umekaa siku ngapi bwana?
2.
Na umefanya kazi siku ngapi?
2.
Yeye anajumlisha ngapi?
4.
Lakini kiukweli
Okay. Sasa.
umeona utamu wa Qur'ani ulivyo huo. Kwa hiyo lazima kichwa kifunguke katika kusoma Qur'ani. Sio unajisomea tu, yani Qur'ani ina ufundi mkubwa ndani yake. Ndio maana mtu ndacha akisoma Qur'ani mimi nacheka. Kwa unajua ufundi wa Qur'ani bwana eh. Mimi nilipo hapa kuna vitu katika Qur'ani sijui. Wallahi wa billahi sijui. Inafika mahali naenda kupiga goti kwa mashehe. Jamani aya hii jamani, falsafa yake nini? Sijamaliza. Sasa Ndacha anachukua Kiswahili tu anasoma. Unajua sababu ya hiyo aya kuteremshwa? Unajua nini kinatendeka? Mkaribishe Ndacha, mimi namkaribisha, andae popote anapopataka. Ndo Isaya 1:13 Mungu anasema kavunja Sabato. Sabato hataki Mungu kavunja. Na alipokuja Bwana Yesu mwenyewe akafanya kazi mpaka siku ya Sabato. Kwa hiyo Sabato Yesu, mimi namkaribisha Ndacha sana. Mwambie mimi namkaribisha. Kwa sababu mimi lengo langu tufanye mjadala, jamii ijue. Na nikitaka kuzungumza kitu tuzungumze kitu chenye uhakika. Sitaki kuzungumza kitu cha kuokota okota. Kwa hiyo maneno anasema yeye ni ya kuokota. Unasalimia majini, yani anafurahisha jukwaa. Umeelewa? Salamu alaikum warahmatullah. Salamu kwanza kuna malaika wanaoandika ya kwake, wanamuhifadhi. Kwa hiyo unatoa salamu, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unatoa salamu kulia, unatoa salamu kushoto. Ni utaratibu wa ibada Mungu kapanga, sio kwamba kuna jini. Mwambie sasa akupe kitabu, aitoe katika Qur'an.
La kuhusiana na ibada zetu na utofauti wetu wa kidini hapa na pale. Kuna siku tatu maalum za kuabudu ambazo zinakuwa ni Jumamosi, Ijumaa, Jumapili. Watu kutokana na imani zao tofauti tofauti wanafanya hivyo. Nilikuwa naongea na mchungaji Ndacha, yeye akasema atahitaji hata mijadala, lakini ikiwezekana hata na wewe Shafi, kwa sababu anasema wewe unasemeaga pembeni sana, hutaki kujitokeza. Kuhusiana na siku ya ibada ya kuabudu ni ipi? Najua kwa imani yako ni Ijumaa, yeye anasema ni Jumamosi. Labda unaweza ukatuweka sawa kivipi ile?
Mimi niseme kitu kimoja. Unajua mimi bwana niko tofauti sana. Mimi sio kama Ndacha anasemea pembeni kuzungumza na Ndacha. Mimi nataka mtu tukifanya mjadala tufanye mjadala wa kielimu. Sio hiyo anaita mjadala ya kielimu alafu hakuna kinachozungumzwa cha maana. Wanaenda watu wanapayuka tu, watu wanasema ovyo, labda mnaweza kusababisha chuki, fitna, husda. Yani hamzungumzi kama nyinyi ni watu wa dini. Kwa sababu sisi Waislamu na Wakristo tunakubali tumeumbwa na Mungu huyu. Japo tunatofautiana, lakini hakuna waungu wawili katika dunia. Japo tunatofautiana, yani kuna Mungu kaumba Waislamu na Mungu kaumba Wakristo kweli?
Hapana.
Mungu ni mmoja, ila tunatofautiana ni upi sasa? Ndio shida iliyokuwepo. Lakini tunakubali wote ni mmoja, lakini yupi sasa aliyetuumba? Wakristo watasema hivi, Waislamu watasema hivi, tunaamini kwamba Uislamu ndio dini, wengine wanaamini Ukristo ndio nini? Ndio dini. Sasa kukaa pamoja, tusikae kichuki, tusikae kifitna, tusikae kutukanana. Wewe nionee huruma mimi unaidhani nimepotea, na mimi ni ukuonee huruma wewe ninaidhani umefanyaje? Umepotea. Tukifundisha tufundishe mafundisho yaliyo ya kweli sahihi kwa kuoneana huruma, ili lengo sasa tuwe kitu kimoja sote tukakae kwenye uzima wa nini? Wa milele. Lakini sisi tunaenda kwenye mijadala kama tunaenda kwenye vita she. Au uone she hiyo? Kama kwenye vita she. Mimi sifanye mjadala kwa sababu mimi sina chuki. Uislamu na Wakristo hatuna chuki. Ndio maana tunakaa nyumba moja, tunapangishana, tunakula pamoja, tunasalimiana. Tumetofautiana katika kumwelekea Mungu. Hapa ndo tukae pamoja, tufanyeje? Tuelekezane, lakini kistaarabu. Ukikuta midaharo unavyofanywa, yani mpaka unashangaa, do, hawa kweli wanafanya midaharo, wanataka kufikishiana ujumbe au wanaenda kwenye mashindano. Mimi sifanyi midaharo kama hiyo.
Mimi nafanya midahalo tukubaliana kiurafiki, tunafanya kwa lengo mimi nakutaka wewe uje kwangu na kuona umepotea na wewe unaona mimi nimepotea, nataka sasa nipe hoja zilizoshiba. Na mimi nikupe hoja zilizoshiba. Sasa kama sasa tunataka kwenye mdahalo tunazidi kutengeneza chuki. Uislamu hauna kitu hiko. Uislamu katika 5:82 Qur'ani Mungu anasema walio karibu na sisi kwa urafiki ni Wakristo. Wale ndo marafiki zetu kabisa, tunakula pamoja. Hata Bwana Mtume maswahaba zake walipohama aliwaambia waende wapi? Habashi, kwa Mkristo, waende kule. Mungu anasema wakijua haki wanaifuata. Sasa tuende tuzungumze vizuri. Twende katika siku ya kuabudu. Wanasema Jumapili, Jumamosi, Ijumaa. Kaka, sisi kwanza tuabudu Ijumaa.
Okay.
Asante. Sisi hatuabudu katika siku ya Ijumaa. Hatuabudu Ijumaa hata siku moja. Sijui unanielewa?
Sijakuelewa vizuri bado ndio maana nataka nije.
Unanielewa kwa nini sasa? Sisi tunaswali alfajiri, tunaswali saa 7, tunaswali saa 10, tunaswali magharibi, tunaswali isha, tunaswali.
Okay.
Tunaswali siku zote, sisi hatuchagui siku ya kuabudu.
Okay.
Kwa hiyo anayekuambia sisi tunaabudu Ijumaa na kudanganya wewe. Yaani sisi tunaabudu siku zote. Kwa mujibu wa 24:36 Qur'an, Mungu anasema Waislamu waonekane nyakati tano za kuswali misikitini. Kwa hiyo sisi hatuabudu Ijumaa, situdanganyie mtu yoyote. Sisi tunaabudu siku zote, ila Ijumaa ni siku ya kukutana pamoja wote.
Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Ijumaa ni siku ya kukutana pamoja. Misikiti midogo midogo inafungwa, tunaenda katika misikiti mikubwa wote kwa ajili ya kuambizana wiki nzima kimetokea nini. Bwana, unanielewa?
Nakuelewa.
Mtu akikwambia tunaswali Ijumaa mwambie muongo, Waislamu waswali Ijumaa. Mbona alfajiri nasikia adhana, adhuhuri nasikia adhana, alasiri, magharibi, isha ndo tunaswali. Kwa sisi hatuswali Ijumaa. Na sio sisi, hata Yesu katika Luka 18:1 anasema imepasa kumuomba Mungu siku zote. Umeelewa kaka? Inapaswa kumuomba Mungu siku zote. Kwa hiyo swala la kuabudu ni siku zote. Hakuna Jumamosi wala Jumapili. Ndio maana sisi Waislamu ya Jumamosi tunaabudu, Jumapili tunaabudu, Jumatatu tunaabudu, Jumanne tunaabudu, Jumatano tunaabudu, Alhamisi tunaabudu, Ijumaa tunaabudu. Sijui umetosheka?
Okay, hapo hapo kwa upande wa Ijumaa naona kama ina uspecial fulani kwenye upande wa Uislamu au nakoseaga kwa ya?
Ehe, special yake ipo hivi. Ijumaa mpaka Ijumaa tunatakiwa tukutane tuzungumze habari za wiki nzima zilizopita kwa pamoja.
Okay.
Umenielewa? Lakini ibada tunafanya ile ile. Sijui unanielewa?
Ndio.
Yaani Mungu kapanga fanyeni ibada Ijumaa, lakini mkusanyike kwa pamoja ili mukae sasa mzungumze habari nzima za wiki zimefanyaje. Sijui unanielewa? Lakini sio kwamba kama wenzetu wao wanaswali Jumapili tu, wengine wanaswali Jumamosi tu. Sisi tunaswali siku zote. Hizo siku wanazotajwa Jumamosi, Jumapili, na sisi tunafanya ibada. Na ndio maana Yesu katika 18:1 Luka anasema imepasa kumuomba Mungu siku zote. Siku zote, sio Sabato. Sabato Yesu alishavunja.
Okay, kwenye hilo hilo swala la Sabato tukiongea na Ndacha anasema kuna, kwa mfano kwa Wakristo najua kuna amri zile 10. Anasema kuna amri moja ya muhimu kwamba shika kitakatifu siku ya Mungu, siku sita fanya kazi, ya saba pumzika, hiyo ni Sabato ya Bwana. Nyinyi hamna hiyo ya kwamba hii siku ni siku ya Bwana?
Sisi siku zote ni siku za Mungu, hata kwa mujibu wa Biblia hakuna mtu ambaye aliyeumba siku zake kwamba Mungu ana siku maalumu ya Jumamosi tu. Si siku zote ni siku za Mungu, tunaamini hivyo na tunakubali hivyo. Ila Sabato ilikuwepo kwa wana wa Israeli.
Ndio.
Sabato ilikuwepo kwa wana wa Israeli na alipewa Musa. Na Qur'ani inakubali Sabato. Umeelewa?
Ndio.
Qur'ani inakubali Sabato kwa sababu ndio siku aliyopewa wana wa Israeli kwa ajili ya kuabudu. Lakini wale mabwana waliambiwa siku sita fanyeni kazi, lakini siku saba ni Sabato ya Bwana. Mungu akawapiga mtihani kwenye kuvua. Siku ya saba ile Mungu akawa ameleta samaki juu juu wapo hivi wanaelea. Na wale ndio wameambiwa siku hiyo wasifanye kazi.
Ndio.
Alafu ndio siku hiyo Mungu kaleta nini? Samaki. Wakaona usitutanie we. Ijumaa wakatupa nyavu zao baharini. Wakasema wanavua Ijumaa. Jumamosi wanazivuta tu nyavu zao, wanafanyaje? Wanazitoa. Kumbe wakizitoa ndo wanatoa na nini?
Yaani anataka kumletea ujanja Mungu. Mungu akakasirika akawafanya kwa wengine manyani na kuwafanya kwa wengine kwa nguruwe. Ndio Isaya 1:13 Mungu anasema kavunja Sabato.
Okay.
Isaya 1:13. Sabato hataki, Mungu kavunja. Na alipokuja Bwana Yesu mwenyewe akafanya kazi mpaka siku ya Sabato. Wayahudi wakamwambia huyu hakutoka kwa Mungu, mbona anafanya kazi mpaka Sabato? Yesu akawaambia Baba anafanya kazi mpaka leo na mimi nafanya kazi. Kwa hiyo Sabato Yesu, Wayahudi wakasema huyu hakuivunja tu Sabato, ila alijifananisha naye Mungu. Kwa hiyo Yesu aliivunja ile Sabato. Kwa hiyo Sabato haipo tena, ndio maana akasema imepasa kumwomba Mungu siku zote. Wewe utafanyaje ibada Jumamosi mpaka Jumamosi bwana? Haiwezekani kwa kitu. Ndio maana Yesu akasema anatenda kazi siku zote, hakuna tena Sabato. Kwa hiyo Ndacha anje kuongopa. Kama yuko tayari anasema yeye anahitaji kuzungumza na mimi, akikubali masharti yangu. Hii mada ya Sabato mimi niko tayari. Yaani mada yote achague. Mimi nakwambia Ndacha siku akikaa na mimi anazungumza, ndo atajua kwamba kuna wanaume. Na ndio maana anahangaika sana. Mimi unajua mimi sifanyi mjadala ya kutukanana, wala sifanyi mjadala ya kukashifiana. Mimi nataka tuelezane dini. Alafu na masharti yangu tukisoma haya uwe na uhakika na unachokisoma.
Okay.
Usisome haya ukabutua butua pa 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 afu ukaondoka zako. Mimi sitaki. Tukubaliane bwana, unasoma haya uwe na uhakika haya unaimaliza. Unasoma haya uwe na uhakika unafanyaje. Juzi nilikaa nikaa nasikiliza mada ile ya Yesu ni Mungu au sio Mungu.
Ndio.
Alifanya na Dr. Sule.
Ndio.
Ndacha anasema Yesu ni Mungu. Nakaa najiuliza Yesu anakuwa Mungu tena eh? Kwa hiyo Mungu kashuka kaja duniani eh. Alafu Mungu pale msalabani kauawa eh. Alafu kafufuka eh. Alafu akapaa kwenda mbinguni. Unambona akili haikubali kusema hivyo? Kwamba Mungu tena kaja kapigwa na watu wake pale msalabani. Katandikwa vizuri. Alafu kuna maneno katika Marko 15:33 anasema Eloi Eloi lama sabakhtani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona unaniacha? Sasa kama Mungu anayesema Mungu mwenzangu Mungu mwenzangu mbona tunaachana tena? Anasema Mungu wangu Mungu wangu mbona unaniacha? Unaona? Lakini swala la Mungu ndio swala la uzima wa milele.
Ndio.
Umeelewa? Ili Waislamu wa Kristo wapate uzima wa milele lazima wakubali maneno ya Yesu. Wakiyakataa maneno ya Yesu hawezi kupata uzima wa milele. Na ndio maana hata midaharo tunafanya lengo kutafuta ni uzima wa milele. Uzima wa milele maana maisha mapya baada ya dunia. Lakini maisha hayo hayana pa kuyandaa isipokuwa hapa duniani. Ukiondoka duniani umecheza na maisha yako, hakuna mahala pa kuyandaa tena maisha yako. Ndio maana nasema hakuna best loser baada ya kufa. Sijui umeelewa? Wala hakuna makaburi ya wazembe wajanja wakasepa. Itafika mahala sote tutakufa, na ukifa umepotea tayari. Yaani huna unachokifanya nyuma kitakuwa sawa. Kwa hiyo kipindi hiki Yesu anatuambia nyinyi mna shida na uzima wa milele, mnapiga kelele sana uzima wa milele. Lakini katika Yohana 17:3 alimaliza Bwana Yesu, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Okay.
Huo uzima wa milele mnaoshindana kuutafuta huo, ambao mnatoleana mpaka matusi, mnatukanana, ili kwa uzima wa milele tu. Mnakiana chuki kwa sababu ya uzima wa milele. Yesu alimaliza, uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mwambie Ndacha afafanue. Kwa hiyo ukitoka kamtafute Ndacha.
Sawa.
Mwambie Bwana Shashafi anakuambia mfafanulie hii. Kama tuna shida na uzima, Yesu anasema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliye mtuma. Kuna vitu vingapi? Viwili.
Kuna Yesu Kristo ambaye amemtuma, afu Mungu mwenyewe sasa
Wa pekee, maana hakuna mwingine.
mwingine
Hili linasemaje? Utatuambiaje li Yesu Mungu? Uzima wa milele ndio huu wa kujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Swali, Yesu katumwa na nani?
na Mwenyezi Mungu.
Sasa unatuambiaje huyu Mungu?
Labda Ndacha na vitabu vyake na wewe, kwa sababu unasema uliangalia ule muhadhara, zile debate anazofanya, unaona labda kuna vitabu gani ambavyo ni kama vinampa ushindi? Kwa sababu kuna watu ambao huwa hatusome labda neno la Mungu, tunasikiliza hiyo mihadhara, tunasikiliza point. Kuna labda tunaona Ndacha ana point, labda huwa anakuwa anatumia yani njia gani hizo mpaka tunaona hapa kweli kafanikiwa.
Yeye anasomaga Yohana 14:6. Naomba nisome kidogo kama utaniruhusu.
Sawa, some tu.
Yohana 14 mstari wa 6. Alafu kuna kitu na wewe utajifunza hapa. Yohana 14 mstari wa 6. Hii ndio hoja kubwa inayotolewa. Sasa nataka hii hoja leo tuisome na tuifunge kabisa. Yohana 14:6 inasema maneno yafuatayo. Tuanze juu, tutapata faida. Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Tomaso ana shida ya kumuona Mungu. Yesu anamwambia huwezi kwenda kwa Mungu mpaka ufate njia yangu. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Mbona ya maneno eh? Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Mbona kipengele hiki?
Ndio.
Tomaso alikuwa na shida ya kumuona Mungu.
Ndio.
Yesu anasema tangu sasa mmemjua tena mmefanyaje? Mmemuona. Na pale alionekana nani?
Yesu
Kwa kipengele hiki sasa unaweza kusema kwamba Yesu ndio nani?
ndio Mungu maana yake kama umesha kwamba
Umenielewa? Filipo akamwambia Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Bado ana shida tu ya kumuona Mungu. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo. Unaonaje hapo?
hapo kweli Yesu ni Mungu
Umeona sasa, aliyeniona mimi amemuona nani?
Baba.
Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Umeona Yesu alivyofafanua?
Ndio.
Aliyeniona mimi kamuona nani?
Mungu amemwona Baba
Mungu. Na pale kaonekana nani sasa?
Yesu Kristo.
Kaonekana Yesu. Kwa hiyo unaweza kusema automatically bila kuelewa kwamba Yesu pale ndo anakuwa nani? Anakuwa Mungu kimtazamo yani. Lakini Yesu anasema aliyeniona mimi kamuona nani? Hapa ndo pa kushika sasa. Wewe unataka kumuona Mungu na Yesu alishasema Mungu haonekani.
Ndio.
Umeelewa? Sasa kile unachotaka kwa Mungu utakipata kwangu. Wewe Mungu una shida naye gani? Ukiniona mimi fanya ndo umemuona Mungu. Kwa sababu si utakuwa na shida tu kumueleza jambo lako Mungu.
Ndio.
Jambo lako nieleze mimi.
Na ndio hiyo mtu aji kwa baba yangu ila kwa
Asante sana. Yaani huwezi kwenda mpaka upitie kwangu. Lakini Yesu ya maneno alikuja akayatafsiri sehemu moja ambapo nilipenda sana. Hii methali alizungumza ngumu sana katika kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana, hii methali alizungumza ngumu sana. Katika kitabu cha Yohana 16:25. Nisikilize vizuri hapo utanielewa.
ndio.
We Yesu, wewe unasema Filipo anataka muone Baba. Wewe unasema aliona mimi kaniona Baba. Haya maneno Yesu yanatuchanganya. Wakati huo unatuambia kuna Mungu. Wakati huo unasema aliona mimi kamuona Baba. Yaani ukionekana wewe kaonekana Mungu. Hatuelewi sisi. 16:25 anasema, hayo nimesema nanyi kwa mithali. Umemuelewa Yesu? Hayo nimesema nanyi kwa mithali. Saa yaja ambapo sitasema nanyi tena kwa methali. Sawa. Lakini nitawapa wazi wazi habari ya Baba.
Okay.
Umeelewa?
Hapo naelewa.
Unaelewa?
Ndio.
Sasa Yesu anatufunua, anatupa wazi wazi habari ya nani? Ya Mungu. Na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambia kwamba mimi nitawaombea kwa Baba. Upo vizuri she?
Hapo nakuelewa.
Ehe. Kwa maana Baba mwenyewe anawapenda. Unaelewa? Kwa maana Mungu mwenyewe anafanyaje? Anawapenda kwa kuwa nyinyi mmenipenda mimi. Kwa sababu nyinyi mmenipenda na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Mungu. Anafafanua kule.
Ndio.
Asemi tena kwa methali.
Hapo.
Na mmekubali kwamba mimi nalitoka kwa Mungu, nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja hapa ulimwengu tena na uacha ulimwengu na kwenda kwa Mungu.
Umenielewa?
Hiyo ni ngapi?
16:25 Yohana anafafanua 14:6 Yohana. Basi wanafunzi wake akasema, tazama sasa wasema wazi wazi, wala huneni methali yoyote. Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu.
Okay.
Biblia tamshe.
Okay.
Yesu katika Yohana 14:6 anafafanua habari ya Baba, akatuzungumzia hatuelewi maana mimi Baba, mara ukitaka kuniona mimi umeona Baba, mara sijui Baba kanituma, akatupigia fumbo zito sana, mimi na wewe limetushinda. Akalifafanua katika Yohana 16:25. Sasa nitawapa wazi wazi habari ya Baba. Unaelewa? Wakasema tumejua kwamba wewe wajua mambo yote na wewe tumeamini kwamba ulitoka kwa nani? Kwa Mungu. Mimi namkaribisha Ndacha sana. Mwambie mimi namkaribisha muda wowote, saa yoyote, kwa sababu mimi lengo langu tufanye mjadala, jamii ijue kwamba sio kubishana, sio kutukanana, sio kukejeliana, sio kukashifiana.
Okay.
Nataka tufanye mdahalo wa kindugu, kiurafiki, ili tuiokoe jamii. Ndacha anafoka sana kwenye mdahalo, unatumia maneno mengine hata hayafai. Sasa sio mdahalo, sisi Uislamu huko hivyo sisi. Udu ila sabili rabbika bil hikma. Mungu anatuambia lingania kwa hikma. Mimi nakuja na kutukana wewe, utakuja kwenye dini yangu?
Hapana.
Lazima nikunyenge kwa hikma, nikulinganie mawaidha mazuri, 1 2 3, tusitukanane ili nikuvute. Sijui unanielewa ndugu yangu.
Ndio.
Kwa hiyo Sabato bwana ilivunjwa. Ndacha aache kushabikia Sabato. Siku za kuabudu Yesu anasema siku zote katika Luka 18:1, wala sio Sabato.
Okay. Sawa. Ndacha kitu kingine ambacho kwa anasema ni kwamba siku hizi umekuwa mtu wa kukimbia midahalo. Sasa hivi unavyosema labda kuna masharti, labda hayo masharti yanayo unayasema sasa hivi ndio maana yanakufanya yanawafanya wao wanaogopa labda kuomba wewe na wewe mdahalo, kwa sababu anasema mwanzo mlishawahi kuwa, yani ushawahi kuwa katika jopo la watu ambao wanafanya nao mdahalo, kwamba labda mpo na kina Dr. Sule au mpo na wengine ambao mlikuwa mnafanya nao midahalo, lakini baadaye wewe umekuja kuwakimbia wenzako.
Mimi kwanza sijawahi kukutana na Ndacha kwenye mdahalo, cha kwanza. Ndacha mimi alishawahi kunipigia simu yuko Nairobi. Mimi nilikuwa simjui Ndacha na sikuwahi kumfuatilia katika mada zake hata siku moja. Akanambia mimi naitwa Ndacha kwenye Messenger nakumbuka. Unaitwa Ndacha shida? Akanambia wewe si Ustadh Shafi Nikamwambia mimi sikujui lakini. Akamwambia mimi nataka kuja Tanzania, nataka nifanye mdahalo na wewe. Nikamwambia mimi nafanyaje mdahalo lakini wewe mimi sikujui, sasa nafanyaje mdahalo? Tazama tu klipu zangu zile, ndo akanishawishi kutazama klipu zake. Basi mimi naomba kufanya mdahalo na wewe. Nikamwambia karibu. Sasa alipokuja anafanya ile midahalo, kila nikitazama midahalo yake, unaona mbona midahalo ya kutukanana sasa? Yaani unajua kuna kitu kimoja wakati huo unafundisha. Akiwa mtu anapayuka, anafanyaje, anatukana, wewe usitukane.
Okay.
Ili umvute mtu katika jambo lako. Sasa unakuta mtu anashambulia Muhammad sijui nini. Kama mimi siwezi kufanya midahalo ya kitoto namna hii. Sijui Muhammad Uislamu sijui nini. Uislamu sijui ni matusi yanatoka pale. Mara sijui wanawake wameitwa mbwa, mbwa. Mdahalo gani huo bwana? Hata mnaweza kumvuta mtu kwa staili hiyo? Hapana. Ndio maana mimi nikamwambia mimi nina masharti kwenye mdahalo. Kwanza siokoti kila kitabu. Hilo kwanza watu wajue, mimi siokoti kila kitabu. Wala usifike mahala ukazani mimi nitakuja kusoma kitabu cha kuokota. Midahalo wanayofanya wanaokota vitabu shehe.
Unaposema wanaokota vitabu unamaanisha nini?
Yaani kitabu kilichotungwa na mwanadamu.
Ndio, unakutana na vitu hata katika interview zangu nakutana na watu wananisomea kitabu na wauliza hiki kitabu kimetoka wapi? Je, kinaruhusiwa katika labda Ukristo au Uislamu? Wakwambia hiki kama kipo huko maana yake kinaruhusiwa.
Ina
Au vitabu inatakiwa vipatikane wapi? Wewe unavyo
maana mimi nikitunga kitabu nikiandika hapa kinafaa.
kisiwe hapa mezani, labda kiwe kwenye library ambazo nikienda hata mimi naweza nikaenda kukinunua sehemu nyingi.
Sisi Waislamu Mungu katuambia fa intanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli. Mnapotatozana katika jambo rudini kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Qur'ani na hadithi zinatosha kwa mafundisho katika Uislamu. Uislamu hauruhusu mtu kashiba dengo kwa mkewe katunga kitabu chake utuambie cha mafundisho yetu. Lazima kile kitabu chake arejee kwenye Qur'ani na hadithi. Sijui unanielewa?
Sasa leo kuna watu wanatunga vitabu, sijui shetani kafanyaje? Shetani, yani mtu anatunga kitabu kwa ajili ya kuuza, mtu anakileta mizani. Unaona kitabu cha Waislamu, acha ujinga bwana wewe. Si mtu kashiba dengu kwa mkewe anatunga kitabu ndo tulete hoja. Sisi Qur'ani na hadithi ndio hoja. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa?
Okay.
Si Uislamu hautumiki na kitabu tu. Kwamba mtu kaamua leo na mimi naamini leo Shafi natunga kitabu changu Nguzo za Uislamu 13, nasema hivyo. Alafu nakisema hiki hapa ushahidi.
Katunga Ustadh Shafi.
Katunga Ustadhi Shafi. Miso dalili kwenye Uislamu. Dalili ya Uislamu ni Qur'ani na hadithi. Na ndio maana ikifika mahala ukiletea kitabu chako Qur'ani na hadithi na kataa iko sicho. Sasa wanaokota vitabu, kitabu sijui katunga shehe gani kinaletwa. Unaona kitabu cha Waislamu hiki. Kitabu sijui katunga nani kinaletwa. Unaona kitabu cha Waislamu hiki. Sasa mimi shehe sipo hivyo. Hata kwenye Ukristo mimi sisomi kila kitabu. Lete Biblia hapo tusome. Eka Qur'ani, eka Biblia tusome. Hivi sisi tutakubali vimetoka kwa Mungu? Vingine si vimetengenezwa na wanadamu kwa matakwa yao. Mtu kagombana na kanisa Katoliki anatengeneza kitabu na watukana kanisa Katoliki. Hoja hiyo.
Okay.
Hiyo ndo hoja kwenye dini. Huyu Pentecost katunga kitabu anawatukana warokoli, wewe unakileta tunasoma. Hiyo ndo hoja? Sio hoja hiyo. Hoja Qur'ani na Biblia viekwe hapo tusome. Hii Qur'ani, kwani kuna duniani kuna Muislamu anayekataa Qur'ani?
Hapana.
Duniani kuna Mkristo anakataa Biblia? Hivi ndo visomwe sasa.
Okay.
Kwa sababu wengi ukisomea kwenye Qur'ani utakubali, mimi ukinisomea kwenye Biblia nitafanyaje? Nitakubali, sitopinga. Sio unanikusanyia tu kitabu katunga Sheikh Shibadengo kwa mkewe unakileta hapa. Uislamu unaona huo? Uislamu unaona huo? Uislamu babu, huo sio Uislamu babu, iko kitabu tukatunga mtu ambacho sio hoja katika Uislamu. Ndio maana mimi naambia mdahalo wangu mimi bwana, weka Qur'ani, weka Biblia, tufanye mdahalo.
Tutoe humo ambavyo vinafaa na visivyofaa.
Asante sana. Kwa sababu wewe unakikubali na mimi nakikubali.
Okay.
Ndio kama hivyo kinatolewa kitabu sio Pasta Mkorofi. Haya, kitabu kinaitwa Pasta Mkorofi. Yaani mtu kagombana na wenzie huko. Andika kitabu na kuniambia hiki hoja. Sasa hiyo sio hoja katika dini. Hoja ni Qur'ani na Biblia viweke hapo. Tena si katika 25:51 Mungu anasema shindaneni na wasiokuwa Waislamu mashindano makubwa kupitia Qur'ani. Haya hiyo kwa Qur'ani tushindane. Sijui umenielewa?
Hapo nakuelewa.
Wewe kula vitu. Sio unaokota vitabu unaleta tu. Weka Qur'ani, weka Biblia, vitu vitoke humo vyote ndo tunaviamini. Mimi masharti yangu ni hayo. Weka Qur'ani na Biblia tusome.
Okay.
Bas. Lakini tusiokote vitabu. Unajua kuna watu wanatazama midahalo yetu afu wanatuona kama tumepungukiwa na akili. Kwa sababu tunajisomea tu vitabu vyovyote vile. Ina maana mimi kwa mfano leo si sio Mkristo.
Ndio.
Sawa? Naweza kuchukua kitabu changu hapa nikaandika Ukristo sio dini, Ukristo ni ujasiriamali, Ukristo ni biashara, kimetungwa na Askofu Gadiel Constant Mito. Na kileta pale.
Okay.
Unasemaje hoja?
Sawa sawa.
Si unanielewa ninachokwambia?
Sawa, naelewa.
Eh? Naweza nikafanya hivyo mimi na nikakwambia kitabu kimetungwa na askofu. Utanidai nini?
Okay.
Sasa ni shida hiyo. Tufanye mdahalo kupitia vitabu vinavyokubalika. Weka Qur'ani, weka Biblia, tuzungumze hapo.
Haya yote alikuja baada ya kuwa tulikuwa tunaongelea swala lile la majini. Nikasema lakini Ndacha amekuwa ni Muislamu lakini anapinga hilo swala la kwamba watu wanachanganyikiana na majini. Yeye akasema niulizie kwake swala moja. Kwanza, Muislamu anapomaliza kuswali anageukia kushoto kwake na kulia kwake. Kote anasema salamu alaykum. Hata kama yupo peke yake anakuwa anamsalimia nani?
Ha, sasa hiyo akili ndogo sana hiyo.
Kama sio jini? Na anasema mnasali msikiti mmoja.
Yaani ngoja nikwambie sasa, yaani kusema salamu alaikum wa rahmatullahi, kwa nini siseme salamu alaika? Yaani nimetumia kusema salamu alaika manake ni mmoja. Ukisema salamu alaikum manake umetumia wingi wakati huo uko peke yako. Si ndio hoja hiyo?
Hiyo nayo ni hoja, lakini nyingine ni ile kwamba unageukia huku na huku wakati upo peke yako.
Sawa, sasa yeye aliyemwambia kwamba ukigeuka huko unamsalimia jini na huku jini uko peke yako vipi? Nani kamwambia maneno? Ndio hayo sio yataka mimi hapa. Yaani unafundisha kitu ambacho huna ushahidi nacho. Nikwambie taratibu za ibada zilivyo. Mungu anavyopanga taratibu zake haziingiliwi kwa sababu yeye ndo kakuumba, sio? Mungu akikwambia hata wewe sujudu chini, unatakiwa ufanyeje? Usujudu. Kwani watu wanavyosujudu chini kwenye mchanga ndo wanaabudia mchanga? Pale ndo Mungu kakaa pale. Sasa akili ndogo tu hizo. Ibada ni mpango ambao Mungu mwenyewe anaupanga anaotaka yeye. Mungu akikwambia hata ibada zake fanya hivi, unatakiwa ufanyeje?
Ajapo hakuna wa kumuita kwa sababu Yesu ndo kakuumba kakupangia. Sijui unanielewa Kiswahili hiko?
Hapo nakupata.
Kwamba yeye ndio kapanga, nataka ili mimi niridhike, nataka ufanye hivi. Utapinga sio? Wewe sikupinga she. Sasa Mungu aliposema salamu alaikum wa rahmatullah, salamu, kwanza kuna malaika wa kheri ambao kila mwanadamu anao, wanaoandika ya kwake, wanamuhifadhi. Kwa hiyo unatoa salamu, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, unatoa salamu kulia, unatoa salamu kushoto. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ni utaratibu wa ibada Mungu kapanga, sio kwamba kuna jini. Mwambie sasa akupe kitabu, aitoe katika Qur'an kwamba ukienda kulia unasalimia majini. Ndio maana nikakwambia kufanya muhadhara debate na Ndacha mi kwangu ngumu, kwa sababu anaokota okota. Sasa hapo mimi nikimkamata niambie bwana, wewe ushahidi unaopata wapi? Hawezi kuupata. Ndio maana nasema mimi nipo perfect sana katika maneno yangu. Na nikitaka kuzungumza kitu tuzungumze kitu chenye uhakika. Sitaki kuzungumza kitu cha kuokota okota. Kwa hiyo maneno anasema yeye ni ya kuokota. Ah, unasalimia majini, yani anafurahisha jukwaa. Umeelewa? Hafundishi.
Okay.
Kwa sababu cha kwanza ungekuwa unatoa. Waislamu wanaposalimia kulia na kushoto, kwa mujibu wa Qur'ani kuna majini kule, unatoa hivyo alafu unanitaka mimi nipinge.
Okay.
Wewe kwanza unathibitisha, unatoa huo ushahidi, alafu unanitaka mimi nipinge. Sasa wewe hujathibitisha kwamba kweli kuna majini, mimi napingaje sasa?
Okay.
Sijui unanielewa mtangazaji ninachokuuliza?
Hapo nakupata kwamba kuna vitu nafanya ni utaratibu umewekwa na Mungu, lakini sio kwamba sasa ndo pale unasalimia majini.
Unanipata eh? Sio hivyo.
Nilijua labda ni aya ambayo ipo kwenye Qur'ani au labda hata kuna aya fulani kaitoa kwenye Biblia.
Hakuna hajatoa chochote. Ndio maana nakwambia huyu anazungumza vitu ambavyo ye mwenyewe havielewi. Ndio maana nakwambia siwezi, sometime unakaa namsikiliza Ndacha anavyozungumza, naona mbona anazungumza utumbo. Yaani manake ana butua butua pa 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 pa. Unaona?
Okay.
Una jengine?
Hapana, nimelizika kwa hiyo nafikiri
Ah, kama Ndacha kuna kitu kasema niambie tu, mimi nitakujibu.
hapana, ni hayo mawili makubwa ilikuwa ni hilo kwamba unamkimbia kwenye upande wa mijadala, alafu na lingine alisema hilo ni swali lilikuwa specific hilo kwamba unasalimia kushoto na kulia kama hakuna majini kama ambavyo wenzako wamesema kuna wana majini jirani. Ilikuwa swali kwa nini wewe labda unawapinga? Akasema hapana, hiyo ipo sahihi. Shafi anapenda tu kusemea pembeni, anajificha, ajitokeze aje asemee juu.
Sawa, mimi nipo tayari, lakini masharti yangu umeelewa? Ndio maana moja nikakupa anaokota okota.
Twende na vitabu vya uhakika.
Twende na vitabu vya uhakika. Na chengine shida ya debate zilivyo, wewe ukishapewa dakika zako 20, unapofua tu unavyoweza. Ukiamua kuongopa unaongopa, unafanyaje? Wewe unatandika tu, unatandika. Si huyu haji kujibu tena. Atapata nafasi wapi ya kujibu?
Okay.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo unaamua unasema haya, unazikata kama hivyo, kulia majini, kushoto majini, watu ana haya wala hadithi hiyo. Anazungumza hivyo. Anazungumza hivyo, hana haya wala hadithi. Sasa hivi vitu vya kuokota kota, mimi Ndacha hawezi kuzungumza na mimi kwa masharti yangu. Hawezi hata siku moja. Kwa sababu kashazoea kutukana. Mimi situkani shehe.
Na katika zile Qur'ani kuna Qur'ani ambayo inaonekana ni ya Wakristo.
Hamna Qur'ani ya Wakristo bwana. Wakristo Qur'ani gani bwana?
Kuna Qur'ani ilikuwa inasomwa katika mdahalo, wenzake wakawa wanampinga kwamba hii sio Qur'ani yetu, wameandikwa watu, yani kuna watu wanaonekana waliandika ambao nao wanashabihiana na Ukristo.
Ni Ahmadia hao.
Ya Ahmadiyya, yes.
Ahmadia sio kwamba wana Qur'ani yao bwana. Qur'ani ni ile ile, isipokuwa wao wana tafsiri wanavyojua wao.
Okay.
Umeelewa? Unajua utamu wa Qur'ani bwana kitu kimoja. Umeona Qur'ani yetu ina upande wa matini ya Kiarabu. Sawa. Haya yote yako sawa, ila wewe unavyotafsiri. Sio, umeelewa? Sio kwamba huku kutakuwa kumeharibika.
Okay. Ni wewe.
Ushanipata? Ni wewe za tafsiri yako. Kwa hiyo ukikosea tafsiri yako si tunarudi huko. Kala sio huyu. Kala manake kwa Kiarabu akasema. Huyu kakosea kaandika akala.
Okay.
Yaani ndio utamu tofauti na Biblia. Biblia ikikosea wanaenda yani yenyewe original iko wapi?
Okay.
Sasa si Qur'ani bado tunayo original. Ina maana ukikosea tafsiri yako tunarudi kwenye tafsiri yetu ile kwenye Qur'ani yenyewe. We bwana, hii tafsiri yako umekosea wewe. Hii tafsiri sio kabisa, hii umekosea kabisa. Ndio utamu wa Qur'ani ilivyo. Na juzuu 30 Ina sura 114, ina aya 6236, ina maneno 76,440, ina herufi 322,373. Maandishi yanatoka kulia yanaenda kushoto. Miaka na miaka Qur'ani ndo hiyo hiyo, sio kama Biblia kila mwaka inasafishwa, inachapishwa tena. Leo kuna Biblia zimetoka Mungu Baba, Mungu Mama, lazima patikane na Mungu Mwana. Zimetoka. Yesu akaingia akasema amani ya Mungu iwe juu yenu. Yesu akasema hamjambo. Yani kila siku zinafanyaje? Si Qur'ani yetu ukibadilisha herufi moja tunakukamata.
Okay.
Hiyo sio ya kwetu, hiyo ya kwako. Na wallahi dunia ingeshikamana na Qur'ani ingekuwa raha sana. Yani unajua Qur'ani haimuonei mtu. Alafu swali lolote katika Qur'ani wewe lilete. Unajua mimi kuna siku nimewahi kuuliza swali. Kuja nikumalizie na hilo. Afu wewe kichwa kitafunguka. Mungu anasema badi'u samawati wal ardhi fi sittati ayyami. Mungu kaumba mbingu na ardhi kwa nyakati sita. Nyakati ngapi kaka hizo?
6.
Sita. Aya nyingine Mungu anasema kaumba mbingu kwa siku mbili na ardhi akaumba kwa siku mbili na vilivyomo ndani yake akaumba kwa siku nne. Unapata ngapi?
Zinakuwa 8.
8.
Ndio.
Lakini mwanzo akasema ngapi?
6.
Lakini huko anasema ngapi?
8 jumla 2 2.
4, 8. Wewe ukiulizwa hapo uhakika upi? Yote hesabu ya sita tu hiyo.
Okay.
Kwa nini? Wakati mbingu na ardhi zinaumbwa, Mungu anasema zilikuwa hivi.
Okay.
Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanat ratqa, zilikuwa zimepatana hivi. Hapa Mungu kaumba kwa siku mbili hapa. Fafataqnahuma, ndio the Big Bang mnasoma shule ile, tukazipambanua hivi.
Hiyo sawa sawa sawa.
Sasa
Hiyo moja. Haionekani moja, okay.
mbingu kaenda juu, ardhi ikashuka chini. Mtu akikuuliza bwana, ile mbingu imeumbwa siku ngapi, utamwambiaje?
Ni hiyo moja.
Kwa Kiswahili sasa ngapi? Hapa zimeumbwa kwa siku mbili.
Ndio.
Utamwambia imeumbwa kwa siku?
Nitasema moja kwa sababu yani zote zimegawanyishwa hivi.
Lakini sasa kiakili, mtu akikuuliza ile imeumbwa siku ngapi, utamwambiaje?
Maana nitasema 2.
Mbili. Na hii imeumbwa siku ngapi, utamwambiaje?
2.
Wewe unajumlisha unapata ngapi?
4, okay.
Umeelewa?
Sasa
Kwa mfano umechukua msumeno umekata gogo lile jiti kwa gogo likatoka vipande hivi na umekata kwa siku hizi, leo ukatembea na kipande kimoja.
2.
Bwana, hiki umetumia siku ngapi? Unamwambiaje?
Nimekata siku 2 hiki.
Kesho ukatembea na chengine na hiki.
Siku 2 hiki.
Yeye anahesabu ngapi?
4.
Lakini kiuhakika ngapi?
Okay, ni zile zile 2.
Umeenda Arusha umekaa siku mbili na umefanya kazi siku mbili. Mtu akikuuliza Arusha umekaa siku ngapi bwana?
2.
Na umefanya kazi siku ngapi?
2.
Yeye anajumlisha ngapi?
4.
Lakini kiukweli
Okay. Sawa.
umeona utamu wa Qur'ani ulivyo huo. Kwa hiyo lazima kichwa kifunguke katika kusoma Qur'ani.
Okay.
Sio unajisomea tu, yani Qur'ani ina ufundi mkubwa ndani yake. Ndio maana mtu ndacha akisoma Qur'ani mimi nacheka. Kwa unajua ufundi wa Qur'ani bwana yeye. Mimi nilipo hapa kuna vitu katika Qur'ani sijui. Wallahi wa billahi sijui. Inafika mahali naenda kupiga goti kwa mashehe. Jamani aya hii jamani, falsafa yake nini? Sijamaliza. Sasa Ndacha anachukua Kiswahili tu anasoma. Unajua sababu ya hiyo aya kuteremshwa? Unajua nini kinatendeka? Mkaribishe Ndacha, mimi namkaribisha, andae popote anapopataka.
Aya, sawa.
Lakini masharti yangu ni hayo tu basi.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟